Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Waislamu kote duniani wanaadhimisha sikukuu ya Eid el Haji. Kenya yafungua safari zake za ndege za kimataifa kwa baadhi ya nchi zikitaka wasafiri kuwa na cheti kama wamepimwa korona. Maafisa wa usalama wa Zimbabwe wazima maandamano makubwa yaliyopangwa kufanyika leo katika mji mkuu wa Harare. Haujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe na tumaini umekuwa na siku tulivu kabisa, ikiwa tunasherehekea hivi leo sikukuu ya Eid el Haji. Tunaanza na taarifa kwamba Waislamu kote duniani hii leo wanasherehekea sikukuu ya Eid el Haji katika mazingira ya kipekee kuwahi kutokea kutokana na janga la virusi vya korona ambalo limeathiri kila utaratibu wa ibada ya hija ya kila mwaka. Mwaka huu ni watu 1000 peke yake wanaotekeleza ibada hiyo, wakiwa wamewekwa katika makundi madogo madogo wakikamilisha baadhi za taratibu zilizobaki hii leo. Ibada hii ambayo ni nguzo ya tano ya Uislamu kukamilika kwa sherehe za Eid, ambapo Waislamu huchinja mnyama kukumbuka kitendo cha Ibrahim alipoambiwa kumtoa mtoto wake kafara na nyama kugaiwa kwa watu maskini na familia. Janga la korona limewasababisha mamilioni ya watu duniani kufika kwenye ukingo wa umaskini na hivyo kuwasababisha wengi kutoweza kutekeleza utamaduni wa kuchinja mnyama. Mwaka jana kulikuwepo na watu milioni 2.5 walioshiriki kwenye hija, lakini mwaka huu ni watu 1000 ndani ya Saudi Arabia peke yake walioruhusiwa kushiriki. Huko Kenya, kama mataifa mengine, Waislamu hawakuweza kusherehekea jinsi ilivyokuwa kawaida katika miaka iliyopita, kwani ni wachache tu waliopata fursa ya kwenda msikitini kusali na sherehe zimefanyika nyumbani kati ya familia na familia. Mwenzangu Babdi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Allahu Akbar.
Ibada tofauti mwaka huu kwa waumini wa dini ya Kiislamu, kila mmoja akiwa umbali wa mita 1 kwa minajili ya kujiepusha na ueneaji wa virusi vya korona.
Idi hii ni tofauti na idi zingine kwa sababu sisi Waislamu ni watu ambao ndani yetu kuna kupendana, kuna kusalimiana, kuna kupigana makamama ambao leo hatutaweza, na kuna kutembeleana ambao leo pia itakuwa kwa kiwango cha chini sana kutembeleana kwa ajili ya kujichunga.
Hii ikiwa ni sherehe ya pili ya Waislamu tangu janga la korona kuvuruga shughuli zote ulimwenguni, huku waumini wakitumia miswala ya kutumika kwa muda mfupi.
Tumefuata zile sheria zote ambazo zinatakikana za social distancing, kuvaa mask, na tulikuwa tumeweka mipango mizuri, mikakati ya kuweka disposable mats. So tumemaliza swala zote na kikundi ambacho kimekuja zaidi ya 100 ndio hawa sasa wameruhusiwa kuingia kuswali mara ya pili.
Hata hivyo, wachache waliowahi ibada ya leo wamehimizwa kutilia maanani maagizo ya Wizara ya Afya.
Tunaswali mbalimbali. Katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunafaa kuswali tukiwa tumeshikana miguu kwa miguu, bega kwa bega. Mwaka huu hakuna, hatusalimiani, hatukai pamoja, hatutembeleani. Leo ni kuswali na kuepukana.
Kwa kuwa ni mwezi wa kuchinja kwa walio na uwezo, tayari Shirika la Afya Duniani WHO imetoa mwongozo kwa Waislamu jinsi ya kufanikisha bila kueneza virusi vya korona, huku familia zikitakiwa kujiweka salama wakati huu.
Juzi tulifunga Ramadhan kwa nyumba, leo tuko na furaha, hata tuliswali kwa msikiti. Waislamu wenzangu, tuombe Mungu hata hii corona pia iishe.
Dhulhijja, ambao ni mwezi wa 12 na wa mwisho katika kalenda ya Kiislamu, huonekana kwa waumini kama nafasi bora ya kuimarisha ibada yao. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukran sana Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo kutoka Nairobi huko Kenya. Nasi VOA Swahili tunawatakia Waislamu wote heri ya sikukuu hii ya Eid el Haji. Na huko huko Kenya, hatimaye serikali sasa imefungua njia za anga zake kesho Agosti 1 baada ya usafiri wa anga kupigwa marufuku mwezi Machi kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Kwa mujibu wa serikali ya Kenya, wasafiri kutoka mataifa ya China, Korea Kusini, Japan, Canada, Zimbabwe, Ethiopia, Uswisi, Rwanda, Uganda, Namibia na Morocco wataruhusiwa kuingia kwa kuwa mataifa hayo yana maambukizi ya chini ya ugonjwa wa COVID-19, huku wasafiri wanaoingia nchini wakihitajika kuwa na cheti kinachoonyesha kwamba hawajaambukizwa virusi vya korona.
All arriving passengers on international flights
Wasafiri wa kimataifa wanaoingia nchini Kenya watatakiwa kuwa na stakabadhi zinazoonyesha kuwa hawana virusi vya korona, kiwango cha joto ambacho hakipiti 37.5 na hawakohoi mara kwa mara wala kuwa na tatizo la kupumua ama dalili zingine za homa, na kupimwa masaa 96 kabla ya kusafiri hawatapelekwa karantini. Na tuko tayari na orodha ya mataifa ambayo mtu anaweza kusafiri, na ni orodha ambayo tunaweza kubadili mara kwa mara, kwani ugonjwa huu unabadilika mara kwa mara.
Hata hivyo, wasafiri wanaolenga kurejea au kutoka Tanzania na mataifa makubwa kama vile Marekani, Uingereza na Ujerumani watasubiri kwa muda, kwani hawapo kwenye orodha ya nchi 11. Kenya inafungua anga zake wakati maambukizi ya virusi vya korona bado yako juu. Na huko Zimbabwe, biashara zilifunguliwa leo na miji hakukuwa na watu kabisa kwenye mji mkuu wa Zimbabwe, wakati maafisa wa usalama wakiongeza doria ili kuzima maandamano ya kupinga serikali yaliyopangwa kufanyika hivi leo, yaliyoitishwa na wanaharakati dhidi ya rushwa na mzozo wa kiuchumi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, Rais Emmerson Mnangagwa aliyoko katika shinikizo la kufufua uchumi uliodorora alisema maandamano yanachochewa na upinzani. Katika mji mkuu wa Harare na karibu ya Mbarare, biashara ikiwemo benki na maduka vimefungwa wakati polisi na wanajeshi wakifanya doria katika mitaa. Taarifa zinasema idadi kadhaa ya watu waliuawa wakati wa maandamano makubwa yaliyofanyika Januari mwaka 2019 huko Zimbabwe. Mzozo mbaya wa uchumi wa Zimbabwe uliodumu kwa zaidi ya mwongo mmoja unasababishwa na kuongezeka kwa kuvuka 700% ya upungufu wa sarafu za kigeni na hospitali za umma zilizodhoofishwa na maandamano na ukosefu wa madawa katika hospitali hizo.
Rais wa China Xi Jinping ametangaza kwamba ujenzi wa mfumo wake wa satellite ambao utatoa ushindani mkubwa kwa mfumo wa Marekani katika kuimarisha usalama wa China umekamilika. Wahandisi na wanasayansi waliohusika katika ujenzi wa mfumo huo wamehudhuria sherehe ya kuzindua mfumo ambao pia ilihudhuriwa na watu maarufu sana wa ngazi ya juu nchini China. Satellite hiyo ni sehemu ya mfumo wa Beidou unaojulikana kama BDS-3 na ulianza kutumika mwaka 2018 kati ya nchi zinazoshiriki katika mradi wa ujenzi wa reli unaosimamiwa na China miongoni mwa nchi nyingine. Mfalme Salman wa Saudi Arabia ameondoka hospitalini katika mji mkuu wa Riyadh baada ya kulazwa kwa zaidi ya wiki moja. Salman alifanyiwa upasuaji na kuondolewa nyongo. Taarifa ya ufalme huo inasema kwamba kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 84 ameondoka hospitali ya King Faisal baada ya kupata nafuu. Mfalme Salman amekuwa madarakani tangu mwaka 2015 na ana mamlaka makubwa sana katika nchi hiyo ambayo ni miongoni mwa wazalishaji wakubwa wa mafuta duniani. Maelfu ya watu nchini Chile wanaendelea kutoa 10% ya akiba yao ya pesa zao za uzeeni kutokana na athari za kiuchumi ambazo zimesababishwa na janga la virusi vya korona. Mamilioni ya watu nchini Chile wameruhusiwa kutoa pesa hizo ili kujikimu kimaisha, wakati ambapo idadi ya watu ambao wamepoteza ajira imefikia milioni 2. Chile ni ya 4 kote duniani kwa idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona, lakini idadi ya maambukizi imekuwa ikipungua katika wiki za hivi karibuni. Dhoruba kali ya tropiki imesababisha ukosefu wa nguvu za umeme na mafuriko pamoja na maporomoko ya ardhi nchini Puerto Rico na katika Jamhuri ya Dominican, huku watabiri wa hali ya hewa wakisema kwamba dhoruba hiyo itaendelea kupata nguvu ikielekea Bahamas na pwani ya mashariki mwa Marekani. Dhoruba hiyo inavuma kwa kasi ya kilomita 95 kwa saa na imesababisha mafuriko barabarani. Miti na milongoti ya umeme imeanguka barabarani. Puerto Rico ambayo inaendelea kukabiliana na hasara iliyosababishwa na vimbunga pamoja na matetemeko ya ardhi.
Na rais wa Afghanistan Ashraf Ghani amehudhuria maombi ya Eid al-Adha katika ikulu ya rais na kulaani mashambulizi ya hivi karibuni nchini humo yaliyotekelezwa na makundi ya wapiganaji. Ghani ameamrisha kuachiliwa huru kwa wapiganaji wa Taliban 500 baada ya kundi hilo kutangaza siku 3 za kusitisha vita. Watu 18 wakiwemo maafisa wa usalama waliuawa katika shambulizi la bomu la kutengwa kwenye gari mashariki mwa Afghanistan jana Alhamisi, saa chache kabla ya tangazo la kusitisha vita kwa muda wa siku 3 kutolewa.
Hizo zilikuwa ni habari mbalimbali za kidunia. Tuelekee huko Botswana ambapo ni nchi isiyo na bandari na kutegemea zaidi bidhaa zake kutokea Afrika Kusini kwa njia ya barabara, na madereva wa malori ambao ndio wenye jukumu hilo kubwa la kusafirisha bidhaa hizo wanasemekana ndio chanzo cha 80% ya maambukizi ya virusi vya korona nchini humo. Mwenzangu Patrick Nduwimana anatuarifu zaidi.
Wisiso Balati ni dereva wa malori aliyokuwa akitegemea sana safari yake kila siku kutoka nchini kwake Botswana kwenda kuchukua bidhaa kwenye nchi jirani ya Afrika Kusini. Lakini hali ilibadilika kabisa baada ya janga la korona kuingia, kwani imekuwa balaa hivi sasa kwa vile lazima wapimwe mpakani na nawachukua hadi siku 5 kusubiri matokeo. Balati anasema hali katika kituo cha mpakani ni mbaya sana kwa kuwa hakuna huduma muhimu kama chakula au vyoo.
Kgona go tshaba selo ta ke bolwetse bone ba COVID bo taka bokete
Hali ni ngumu sana. Kuna wakati mwingine tunafikiria kuachana na shughuli hizi. Tunakoenda kuchukua bidhaa Afrika Kusini kuna idadi kubwa ya maambukizo, na tunachoomba ni kupewa heshima tunayostahili kwa kuwa tunatoa huduma muhimu kwa taifa.
Le rona se re kana ra re tlhophile gore re ka be re ka tirong.
Maafisa wa afya wa Botswana wanasema kutokana kuwepo karibu na wagonjwa nusu milioni Afrika Kusini, ni muhimu kupima watu wanaoingia na kutoka nchini humo. Baada ya Botswana kushuhudia ongezeko kubwa la maambukizo ya kila siku, imekuwa muhimu kwa madereva malori na hasa wanaotokea Afrika Kusini kupimwa kabla ya kuingia.
Largely border cases, and
Daktari Kerenge Masupu ni mwenyekiti wa jopo maalum la kushughulikia COVID-19 nchini Botswana.
these are largely border cases, and 80% of these 50 cases were non-citizens.
Wagonjwa wengi ni wale walio mpakani. 80% kati ya wagonjwa 50 wanaorekodiwa kila siku ni watu wasio raia wa Botswana, na kwa hiyo inakuwa dhahiri kuwa maambukizo mengi yako kwenye eneo la mpakani.
So it also tells a story where the threat level or the pressure of risk is based.
Mchambuzi wa masuala ya kijamii Lawrence Okoditse anasema kuwa janga la COVID ni shinikizo tosha kwa Botswana kutathmini tena juu ya kutegemea bidhaa kutoka Afrika Kusini.
This COVID thing has proven that the country is in a precarious position, particularly when you look into its dependence on South Africa.
COVID imedhihirisha kuwa Botswana iko kwenye hali ya tatizo, hasa ukichukulia kwamba inategemea kila kitu kutoka Afrika Kusini.
The country needs to be at a point where it now can depend on itself for a good number of vital supplies.
Imefika wakati ambapo Botswana inabidi kubuni mbinu za kuanza kuzalisha bidhaa muhimu ndani ya nchi.
We import literally everything.
Kwa sasa tunaagiza karibu kila kitu.
Takwimu za serikali ya Botswana zinaonyesha kuwa karibu robo tatu za bidhaa zilizotumika kufikia Aprili mwaka huu nchini humo ziliagizwa kutoka Afrika Kusini. Kwa sasa hakuna lolote lilobadilika, na kwa hivyo madereva wa Botswana wataendelea kubaki kwenye hatari ya maambukizo mradi wakiendelea kusafirisha bidhaa kutoka Afrika Kusini. Kwenye jumla ya watu 739 walioambukizwa na virusi vya korona huko Botswana kufikia sasa, 620 kutokana na madereva wa malori wanaovuka mpaka. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Ama kwa hakika janga la virusi vya korona limeathiri watu dunia nzima kwa namna moja au nyingine. Naam, na wakati huo shirika la afya duniani WHO limeonya kulegeza masharti ya COVID-19 kunaweza kusababisha mlipuko zaidi, na limeomba serikali za Afrika kuimarisha zoezi la upimaji na kufuatilia uwezekano wa watu waliokutana na waathiriwa. Mkurugenzi mkuu wa Afrika wa WHO Matshidiso Moeti amesema nchi za Afrika lazima zikumbuke kwamba hakuna mtu aliye salama hadi pale wote tutakapokuwa salama. Idadi ya maambukizi yaliyorekodiwa katika bara hilo ni karibu 900,000 na baadhi ya nchi zimeanza kulegeza masharti. Nchi nyingine kama Morocco zimerejesha tena masharti baada ya kesi kuongezeka. Katika mkutano na waandishi wa habari, Dr. Moeti amesema wakati Afrika inakaribia kufikia kesi milioni 1, bara hilo liko katika hatari.
Amegusia kwamba nchi 5 za Afrika zina asilimia 75 ya kesi zote. Na tunakamilisha sehemu yetu ya kwanza matangazo yetu katika Duniani Leo. Usiondoke kando ya televisheni yako. Kama ujuavyo, leo ni siku ya Ijumaa. Idi Ligongo yuko tayari kabisa akijipanga kukuletea michezo. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Polisi katika jimbo la Oregon wamechukua udhibiti kutoka kwa maafisa wa usalama wa serikali kwa ajili ya kulinda mahakama kwenye mji wa Portland ambao umelengwa na maandamano yaliyo na ghasia tangu kuuawa kwa Marekani mweusi miezi miwili iliyopita, George Floyd. Ilikuwa ni mpango uliofikiwa na gavana mdemokrat na utawala wa Rais Trump kuongeza maafisa wa ndani katika eneo hilo kwa lengo la kupunguza idadi ya maafisa waliopelekwa na serikali. Alhamisi, polisi wa Portland walifunga eneo la kupumzikia pembeni ya mahakama ambalo waandamanaji walikuwa wanalitumia kwa harakati zao, lakini walilifungua kabla ya giza kuingia. Majira ya saa 4:30 usiku, mamia ya watu walikusanyika na walikuwa wanasikiliza hotuba mbele ya jengo la sheria ambalo limezungukwa na majengo mengine ya ofisi za serikali. Hakukuwa na ishara yoyote ya kuwepo maafisa wa polisi na kundi hilo la watu liliendelea kuwa na amani. Chini ya makubaliano yaliyotangazwa na gavana Kate Brown, maafisa wa usalama waliopelekwa na Rais Donald Trump wataondolewa kwa awamu na polisi wa Oregon watachukua udhibiti wa usalama nje ya jengo hilo. Na wakati huo huo, rais wa Marekani Donald Trump alisema Alhamisi kwamba upigaji kura kwa njia ya barua unaweza kusababisha ubadhirifu katika uchaguzi wa rais wa Novemba 3, na akahoji kama uchaguzi huo mkuu unapaswa kucheleweshwa. Ujumbe wa tweet wa Trump ulizua mjadala juu ya usalama wa uchaguzi bungeni, ambapo waziri wa mambo ya nje Mike Pompeo alikuwa akitoa ushahidi jana Alhamisi. Taarifa hii inayosomwa na Sunday Shomari inafafanua zaidi.
Kwa mara ya kwanza rais wa Marekani Donald Trump anapendekeza kuchelewesha uchaguzi wa rais mwaka huu na kushtua dunia kwa ujumbe wa Twitter. Anatuhumu bila ya kuwa na ushahidi kwamba upigaji kura kwa njia ya barua unaweza kufanya uchaguzi huu usio sahihi na ubadhirifu katika historia ya Marekani. Trump anauliza, tucheleweshe uchaguzi hadi pale watu waweze kupiga kura kwa usalama? Rais hana mamlaka ya kuchelewesha uchaguzi ambao utafanyika Novemba 3. Tarehe hiyo imewekwa na bunge chini ya katiba ya Marekani. Ujumbe huo wake ulitolewa wakati waziri wa mambo ya nje Mike Pompeo alikuwa akitoa ushahidi katika mkutano wa Senate juu ya kupunguzwa kwa bajeti ya wizara ya mambo ya nje.
To be very careful about what's public record and what's intelligence-based, but yes, you and the American people, each time I spoke to a member of Lavrov, I've raised all.
Maseneta kadhaa wa chama cha Democrat walisema walishangazwa na tweet ya rais na kumuuliza Pompeo ikiwa anaweza kuchelewesha uchaguzi mkuu.
You are a graduate of Harvard Law School. You were on the Harvard Law Review.
Thank you.
You are one of the most highly
Wewe ni mmoja wa mawakili waliofunzwa kwa hali ya juu na kufanikiwa ambao ni sehemu ya utawala huu. Je, rais anaweza kuchelewesha uchaguzi mkuu?
Senator, in the end, the
Senata, mwishowe Wizara ya Sheria na wengine ndio watafanya uamuzi huo wa kisheria. Sote tunapaswa kutaka, najua na nyinyi pia Senata Kaine, tunataka kuhakikisha kuwa tunakuwa na uchaguzi ambao kila mtu anauamini, sio tu ulio huru bali uliothibitishwa.
Senata Mdemokrat Tom Udall anasema anasikia watu wakieleza wasiwasi kuhusu ikiwa Marekani itaendelea kuweka mfano mzuri kwa demokrasia kote ulimwenguni, huku Rais Trump akikataa kusema ikiwa atakubali matokeo ya uchaguzi wa Novemba. Aliuliza swali hili kwa Pompeo.
So, Secretary Pompeo, if President Trump refuses to accept the upcoming November election due to his lack of faith in voting by mail, will you respect the results of a certified election?
Kwa hiyo Waziri Pompeo, ikiwa Rais Trump atakataa kukubali uchaguzi ujao wa Novemba kwa sababu ya kutokuwa na imani katika kupiga kura kwa njia ya barua, je, utaheshimu matokeo ya uchaguzi uliothibitishwa kama kawaida kwa Wizara ya Mambo ya Nje inavyofanya ulimwenguni kote?
Will you respect the results of a certified election as the State Department typically does throughout?
Senator, I'm not going to speculate. You had about 15 ifs in there.
Seneta, sitaki kuzusha uzushi wa masuala 15 ya ikiwa hivi ikiwa vile. Unapaswa kujua nimeshaiambia kamati hii mara kwa mara kwamba mimi nitafuata sheria, ninafuata katiba. Nimejitahidi kufanya hivyo katika kila kitu ambacho nimefanya na nitaendelea kufanya hivyo kila siku.
Kiongozi wa wachache katika baraza la wawakilishi Kevin McCarthy, Republican, alisema uchaguzi wa Marekani lazima ufanyike Novemba 3 kama ilivyopangwa.
I understand the president's concern about mail-in voting, which is different than absentee voting.
Ninaelewa wasiwasi wa rais juu ya kupiga kura kwa barua ambayo ni tofauti na upigaji kura mwingine, lakini kamwe katika historia ya uchaguzi mkuu katika serikali kuu hatujawahi kuacha kufanya uchaguzi, na tutapaswa kusonga mbele na uchaguzi wetu.
But never in the history of the federal elections have we ever not held an election.
Kuhusu kupiga kura kwa njia ya barua, wakurugenzi wote wa uchaguzi wa majimbo na chama cha kitaifa cha mawaziri wa mambo ya nje wameiambia Sauti ya Amerika Alhamisi kuwa hawajui jambo lolote ambalo linaweza kuathiri usalama wa uchaguzi wa mwaka huu.
Naam, na sekta ya utalii nchini Afrika Kusini imepata hasara kubwa kutokana na masharti ya kufunga shughuli za kibiashara ndani na nje ya nchi hiyo. Hapa mwenzangu Khadija Riami anatufafanulia zaidi.
Katika siku ya kawaida mjini Cape Town, mamia ya watalii huenda utaona wamejipanga mstari ili kufanya safari ya kwenda kwenye eneo maarufu la Table Mountain. Miamvuli yenye rangi mbalimbali utaiona imepamba eneo la ufukweni huko Camps Bay, na waongoza watalii watakuwa na makundi ya watu wakiwatembeza sehemu mbalimbali mjini humo. Tangu mwezi Machi, Afrika Kusini imepitisha masharti makali ya kufunga shughuli mbalimbali ikiwa ni juhudi za kujaribu kuzuia kusambaa kwa virusi. Kwa wale walio katika sekta ya utalii kama Juma Mkwela, kufungwa kwa shughuli kuna maana hakuna mapato kwa takriban miezi 5 sasa.
So it's almost now 5 months and it is like a big, big, big challenge because if you look at our business, we used to get guests every day, every day.
Ni karibu miezi 5 hivi sasa, na imekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu kama ukiangalia biashara yetu ambayo tulikuwa tukiifanya kwa wageni wetu kila siku, hakuna hata siku moja hatujawahi kukosa hata mtu mmoja.
There was no single day that we never had like even one person, between 1 to 10 people every day.
Kwa hiyo tulikuwa na wageni kati ya 1 mpaka 10 kila siku, kushuka chini kutoka kwa mtu mmoja mpaka watu 10 mpaka kutokuwa na mtu hata mmoja.
So going from 1 to 10 pax or 1 to 10 guests every day to zero. So our business, we used to rely on day-to-day income, then 5 months of zero income.
Kwa hiyo biashara yetu tumekuwa tukitegemea mapato ya siku kwa siku, na hivi sasa tuna miezi 5 bila mapato.
So it has been a very, very big challenge.
Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Utalii mjini Cape Town unatarajia kuona kwa takriban nafasi za ajira 90,000 zikipotea katika jimbo hilo. Wafanyi biashara wengi wameungwa mkono na Baraza la Biashara la Utalii la Afrika Kusini TBSCA, ambalo limeitaka serikali kufungua utalii wa ndani na kuruhusu safari za ndani ya nchi.
I don't see the reason of closing domestic tourism, because if the government could resume domestic tourism, it is going to give an advantage for people to start also understanding tourism, and also it's going to give an advantage for people in tourism to practice, like how are we
Sioni sababu ya kufunga utalii wa ndani, kwa sababu kama serikali huenda ikaanzisha tena utalii wa ndani, itatupa fursa kwa watu wetu kuanza pia kuelewa utalii na itawapa nafasi kwa watu kujishughulisha na utalii. Kama vipi tutahudumia wageni wa kimataifa wakati wanapofika nchini kwetu.
Kwa mujibu wa bodi ya utalii Cape Town, taasisi inayoshughulika na utalii mjini humo, asilimia 56 ya biashara ambazo zimefanyiwa utafiti hazina mipango ya jinsi ya kujifufua kurejea tena kutokana na athari za virusi.
The local tourism industry has been experiencing extreme difficulty since the lockdown was initiated at the end of March with the travel ban and then, of course, the national state of disaster and the effect of lockdown to start curbing the spread of COVID-19.
Sekta ya utalii wa ndani imekumbwa na shida kubwa sana tangu kufungwa kwa shughuli mwishoni mwa mwezi Machi, huku usafiri pia ukipigwa marufuku. Tunaelewa haja ya kuokoa maisha. Awali maelewano yalikuwa kwamba kufunga shughuli kutakuwa ni kwa muda wa siku 30.
And when we had initially started the lockdown, the tourism industry was all for it.
Ingawaje haikutarajiwa hali hii, hata hivyo tumeelewa kama sekta na tunajua tuna wajibu kwa upande wetu na tunachukua hatua.
We understood the need to save lives. And initially, the understanding was that
Hali mbaya ya mlipuko wa virusi nchini Afrika Kusini umelichochea shirika la kimataifa la fedha duniani IMF kuidhinisha mkopo wa dharura wa dola bilioni 4.3 kwa nchi hiyo. Wakati huo huo, baadhi ya wakazi wameelezea wasiwasi wao kuhusu upimaji wa virusi vya korona. Wenyeji katika vitongoji wameripoti wiki hii kwamba wamejaribu kupimwa katika nyakati tofauti, lakini wameshindwa kupata huduma hiyo kwa sababu ya mistari mirefu ya wanaosubiri kupimwa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Karibu katika michezo na moja kwa moja tunaanzia katika NBA ambapo LeBron James ilimbidi atumie umahiri wake na kuiwezesha Los Angeles Lakers kuwaangamiza mahasimu wao Los Angeles Clippers zikiwa zimesalia sekunde 12 na kuandikisha ushindi wa kwanza toka ligi ya mpira wa kikapu ya Marekani NBA ilipoanza tena. Katika mchezo huo mahasimu hao kutoka jiji la Los Angeles Lakers walitoka uwanjani kwa ushindi wa pointi 103 kwa 101 jimboni Florida. Licha ya kufanya kazi kubwa ya kupatikana kwa ushindi katika sekunde za mwisho, James aliifungia timu yake pointi 16 akiandikisha rebound 11. Anthony Davis wa Los Angeles Lakers ndiye aliyeandikisha pointi 34 ambazo ndizo zilikuwa nyingi zaidi katika mchezo huo. Katika mchezo mwingine wa NBA, Utah Jazz walifunga New Orleans Pelicans kwa jumla ya pointi 106 kwa 104 katika mchezo mwingine wa kufunguliwa pazia la ligi hiyo. Rudy Gobert alilazimisha jahazi la Pelicans kwenda mrama baada ya kurusha pointi 3-2 zikiwa zimesalia sekunde 6.9 na kujiandikishia pointi 14 zake mwenyewe na rebound 12 na kuzuia mfungaji kuandikisha pointi mara tatu na kuifanya Utah Jazz kuondoka na ushindi katika mchezo huo wa kufunguliwa pazia la NBA. Timu za Paris Saint-Germain na Lyon zinakutana leo uso kwa uso katika mchezo wa mwisho wa kombe la ligi katika uwanja wa Stade de France. Kikosi cha PSG kinaingia kwenye mchezo huo kikiwa katika hali nzuri baada ya kuifunga klabu ya AS Saint Etienne kwa goli 1-0 katika fainali ya kombe la Ufaransa mwishoni mwa wiki iliyopita na kufarijiwa na goli la nyota wake Neymar. Lyon ambayo kwenye msimamo wa ligi imeishia katika nafasi ya 7 ina kibarua kigumu cha kupambana na mabingwa PSG ili kuchukua kombe na kujipatia nafasi katika ligi ya Europa hapo mwakani. Mchezo wa leo utakuwa ni wa mara ya 8 katika historia kukutanisha timu za Lyon na PSG katika kombe la ligi maarufu kama Coupe de la Ligue, ambapo PSG yenyewe imeshalichukua mara 8 huku Lyon ikiwa katika jaribio la kulichukua kwa mara ya kwanza. Na shirikisho la kabumbu ulimwenguni FIFA imetoa mpango wa milioni ya dola katika mpango wa usaidizi kwa wanachama wake kukabiliana na makali ya janga la virusi vya korona. Chombo hicho chenye kusimamia soka ulimwenguni kitatoa jumla ya dola bilioni 1.5 kwenda kwa wanachama wake 211 kutoka mashirikisho 6 ya mabara, yaani UEFA, CAF, CONCACAF, CONMEBOL, OFC na AFC ili kusaidia kukabiliana na makali ya janga la virusi vya korona. Baraza la FIFA limetoa baraka zote za kuendelea kwa mpango huo kusaidia makali ya virusi vya korona, ambapo kutakuwa na hatua tatu, ambapo fedha za kwanza zitaanza kupatikana hapo Januari mwaka wa 2021. Mimi ni Idi Ligongo, ni hayo tu katika michezo kutoka Duniani Leo.
Shukrani sana Idi Ligongo kwa taarifa hizo ambazo ama kwa hakika ndio zinatukamilishia matangazo yetu ya Duniani Leo siku ya leo. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, kesho ni siku ambapo tunaanza mwezi mwingine, na katika kipindi chetu cha Duniani Leo tunajiandaa kabisa, tumejipanga kuletea taarifa tukifuatilia habari za maambukizo ya korona duniani na vile vile uchaguzi wa Tanzania na vile vile hapa Marekani, jinsi ambavyo kampeni zinavyoandaliwa kuendelea. Usiache kututizama katika Duniani Leo, tembelea tovuti yetu www.voaswahili.com ambapo kule utakutana na taarifa nyingi zaidi. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, tuonane siku nyingine.